Busia ambapo nataka tuungane na mwandishi wetu Robert Malala ambaye anazungumza na baadhi ya viongozi wa chama cha ODM. Hii ni baada tu ya siku moja baada ya Rais William Ruto kuweza kuwataja baadhi ya viongozi wakuu katika chama hicho cha ODM kuona kuweza kuwapendekeza kuwa mawaziri katika serikali yake. Sasa tuungane naye mwenzangu Robert Malala ambaye amekita kambi katika sehemu hiyo, na bila shaka Robert Malala, sijui utuelezee hali namna gani na mahojiano pia pamoja na baadhi ya viongozi wa chama cha ODM katika kaunti ya Busia. Je, wana kauli ipi ama wana usemi upi kuhusu uamuzi huu na hatua hii ya rais?
Kanga, hapa ni mji wa Busia na ni siku moja tu baada ya Rais William Ruto kutangaza awamu ya pili ya baraza jipya la mawaziri wake katika taifa la Kenya, baada ya Wakenya kusubiri kwa muda mrefu. Na wakati huu kuna hisia mseto ambazo zinazidi kutolewa kote katika taifa la Kenya. Na hapa mji wa Busia, kumbuka kwamba ni kaunti ambayo ni ngome ya ODM kwa muda mrefu sana. Sasa hivi niko na baadhi ya viongozi kutoka chama cha ODM eneo bunge la Matayos na vile vile maeneo mbalimbali hapa kaunti ya Busia ambao wamekusanyika hapa kwa ajili ya kutoa maoni yao, hisia zao kutokana na hatua ya Rais William Ruto hapo jana kuweza kushirikisha viongozi tajika kutoka kwa chama cha ODM katika baraza la mawaziri ambalo aliweza kuteua hapo jana. Ningependa tu pengine tuweze kupata maoni mbalimbali na watueleze hisia zao kama wenyeji wa kaunti ya Busia, haswa viongozi wa ODM katika kaunti hii, ikizingatiwa kwamba chama cha ODM ni kaunti hii ni ngome kuu ya chama cha ODM kwa muda mrefu. Utatuambia unaitwa nani na katika chama cha ODM wewe ni nani, hisia zako ni zipi kutokana na hatua ya rais hapo jana?
Asante. Kwa majina naitwa James Anyango. Mimi ni kiongozi wa vijana katika jimbo hili ya Busia. Sisi kama Busia, kama ODM Busia tumefurahia kwa sababu hatuwezi angalia Kenya, hata kama sisi ni upinzani, hatuwezi angalia Kenya ikiharibika. Ndipo sasa kiongozi wetu Raila Amolo Odinga akakutana na rais kwamba waimarishe Kenya, na tunafurahia mnaangalia Kenya mzima. Nchi imetulia, Mombasa imetulia, Nairobi imetulia. Sasa tunaunga mkono Wakenya wote waunge mkono kiongozi wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga na rais wa Kenya William Samoei Ruto, tuendeleze Kenya tukue na utulivu.
Umesema kwamba wewe ni kiongozi wa vijana katika chama cha ODM na tunajua kwamba wale vijana wa Gen Z ambao wameshinikiza serikali wengi wako katika maeneo ambayo hawajulikani, wengine walishikwa na polisi hawajaachiliwa. Ujumbe wako ni upi?
Vile baba alikuwa anasema mambo ya dialogue. Kitu ya kwanza baba Raila Amolo Odinga alisema kwamba vijana, plight ya vijana kwanza ishughulikiwe. Vijana wale walishikwa wawachiliwe. Na mkiangalia jana kwa statement ya rais, rais alisema vijana wale walishikwa bila sababu waachiliwe, na walisema vijana wale waliumia hospitali serikali italipa hizo gharama zao na hata mazishi yao rais mwenyewe alisema. Na kwa vile sasa sisi kama chama cha ODM tutafuatilia hizo vitu kwa karibu, kwa sababu tuko na watu wetu hapo, na tunaomba kama chama cha ODM wawe mfano mwema, kwa sababu sisi ODM tunaongea mambo ya demokrasia, tunapinga ufisadi na haya yote. Sasa tunaunga mkono, na mimi naambia vijana Gen Z kwamba pia bado wasilale, wawe wakiendelea kucheck na plight zao zitaangaliwa.
Asante. Mami, songa hapa karibu, tuambie na wewe unaitwa nani? Labda cheo chako ni kipi katika chama cha ODM? Hisia zako ni zipi ukiangalia kamera?
Kwa majina naitwa Christine Florence Owuor, kama mwenyekiti wa mama Busia County Acting na tena mwenyekiti wa mama katika Butula Sub County. Na kwa yote ambayo tumeona kwa nchi yetu ya Kenya, tunasema shukrani kwa baba wetu Raila Amolo Odinga, kwa maana nchi ilikuwa inasambaratika, moto ilikuwa inawaka na uchumi pia ilikuwa inazorota. Sasa tunasema ole, Mungu wetu ametusaidia, ametusikia, hasa sisi watu wenye tunaishi hapa kwa boda. Kuna vita inaweza tokezea na watoto wetu wengi wanaweza kufa, na vile imesemwa ya kwamba hali ikuwe ya kwamba wasaidie wale watoto wetu ambao walikufa, wenye walishikwa waachiliwe, wenye kwa hospitali washughulikiwe, na tena wale wazazi ambao wamefiwa na watoto wao waangalie wanapata pesa namna gani ya kusaidia katika hiyo mazishi na wanalipwa nini ili waishi kama hawana depression.
Vile ulivyosema hapo awali, ulisema kwamba ni vyema rais angeangalia swala la jinsia. Pengine usisitizo wako ni upi?
Hapo naye kwa Gen Zs, hao ndio walifungua mlango jinsia. Oh, the gender issue. Sasa maneno ya gender issue, kwa nini tumeona hii ofisi yenye inakuja saa hii wamama ni wachache. Hasa na tunaona tuko na wamama ambao wanaweza fanya kazi na tena wanaweza leta mabadiliko katika nchi yetu. Kwa hivyo tunaomba hiyo government ya saa hii washughulikie, waangalie hao wamama wanaweza wekwa wapi, kwa maana najua bado kuna nafasi. Hasa Busia tunaomba ya kwamba tupate. Asante.
Asante. Mami, pia na wewe tuelezee unaitwa nani na kauli yako ni ipi?
Kwa majina ni Asli Abdullahi. Mimi kauli yangu ni kwamba baba amefanya jambo la muhimu sana, na watu ambao wanamkosoa na kumwambia mambo yenye haifai, hao watu wamekosea, kwa sababu baba ni mtu anaangalia mbele. Nchi ilikuwa ielekei pazuri, nchi ilikuwa inaelekea pabaya, na tuliona Kenya inaendelea na mambo vile, na hata saa hii nchi ilikuwa si mzuri kabisa, lakini kwa sababu baba amefikiria na ameona mbele kuliko watoto wetu wakufe, ameingilia katikati, na kuna watu wanamuongelea vibaya wakisema sasa chama ya ODM itakufa. Chama ni chama, haitakufa, iko imara. Lakini baba kama kiongozi mwenye hekima aliona jambo la muhimu ya kusimamisha haya mambo, kwa sababu kifo zaidi ingeumiza wamama. Wamama wamekosa watoto wao, watoto wamekufa. Na ningeomba sana baba vile ameweka leaders wetu wa ODM pale washikane pamoja na rais, waone wale watu ambaye walikuwa wamepigwa marisasi ambao wako kwa hospitali washughulikiwe vile inatakana, wenye wazazi ambao walikosa watoto yao wasaidiwe kwa mazishi.
Asante. Mwisho kabisa, tuambie unaitwa nani alafu kauli yako ni ipi?
Mimi naitwa Linus Ouma. Mimi ni chairman wa ODM Matayos Sub County, na tumekuja hapa kama viongozi muhimu wa ODM kutoka maeneo bunge ya Busia County. Sababu ambayo imefanya tukuja hapa ni furaha kupongeza Baba Raila Amolo Odinga kwa hatua ambayo alichukua kwenda kuongea na serikali na kubali kuleta amani katika nchi yetu ya Kenya. Jambo lingine pia ningependa kuambia wale ambao wanafikiria kwamba kwa sababu kuna viongozi muhimu wametoka ODM wameingia serikali ya kwamba kutakuwa na vacuum kwa chama. Nasema kwamba hakuna vacuum. Bado tumebaki nje na viongozi wengine muhimu ambao watasonga mbele na kuchukua hizo nafasi ambazo ya viongozi ambao wameenda serikalini. Asante.
Okay, hiyo ni kauli ya baadhi ya viongozi wa ODM eneo bunge la Matayos na vile vile hapa katika kaunti ya Busia ambao wamekuwa wakitoa kauli yao kutokana na hatua ya rais hapo jana kuweza kuongeza baadhi ya majina ambayo anafikiria kwamba yangeweza kujaza pengo katika awamu mpya hii ya baraza la mawaziri ambalo tayari Wakenya walikuwa wamependekeza, na akafanya kwa ajili ya kujibu vijana Gen Z kuhakikisha kwamba taifa linatulia. Sasa hivi hatua ambayo imetendeka hapo jana ni baraza mpya ambalo tayari limezaliwa, na Waswahili husema kwamba kumzaa mwana sio kazi, ila kazi ni kumlea mwana. Sasa hivi ni macho yote ni kwa Rais William Ruto pamoja na viongozi ambao wamepatiwa nafasi hiyo kuhakikisha kwamba huyu mwana ambaye ni taifa la Kenya na vilevile serikali ya Kenya Kwanza inafanya vipi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila Mkenya anaridhika na vilevile mabadiliko inaonekana ili kuridhisha kila Mkenya pote katika taifa hili. Kutoka hapa katika kaunti ya Busia, utaniita Robert Malala.
Nam, asante sana Robert Malala.